Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadi la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha, lau ningekuwa nimepewa fursa au nimepewa ruhusa ya kumwamrisha mtu amsujudie yoyote katika viumbe, basi ningemwambia ama ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lakini tunafahamu kwamba sijida ni yake Allah mtukufu pekee ndiye mwenye haki. Nini maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mtume sallallahu alaihi wasallama anaweka wazi na kuonyesha kwamba mwanamke anatakiwa amtii mume wake, lakini na taa isivuke mipaka katika mambo ya kumuasi Allah mtukufu. Mfano, mwanamke imekuwa katika mazingira ya dini, lakini anakutana na mwanamume ambaye anamwambia usiku watoke wende katika madisko, majumba ya maasia. Hapo mwanamke hatakiwi kutii. Taa ya mwanamke kwa mume wake ni katika mambo ambayo hayana maasia ndani yake ya kumuasi Allah mtukufu. Kwa hivyo wanawake wanapaswa kuwatii waume zao katika masala mbalimbali na miamalati mbalimbali. Leo hii imefika mahala wanawake hata ruhusa hawaombi. Wanawake wengi wanatoa taarifa kwa waume zao. Ruhusa na taarifa ni vitu viwili tofauti. Unaposema mwanamke mathalan, unampigia simu mume wako, wamwambia mume wangu akiwa na gari, baskeli au pikipiki, naomba unipitie, nataka kwenda sehemu fulani. Kwanza hilo ni ombi, na hiyo inakuwa taarifa, si ruhusa. Ruksa unatakiwa kumwambia kwamba mume wangu, naomba ruhusa niende mahala fulani. Yeye atasema ndiyo, nenda, au atasema la, hapana. Na wapo wanaokataliwa na waume zao. Akikataliwa kwenda mahala alipopakusudia, basi anaweza akamnunia mume wake, pengine kutwa mzima, wiki moja, mwezi mzima, na hata inafika mahala hata haki yake ya ndoa. Ndugu zangu, hasa kina mama, wanawake, kuweni na taa kwa waume zenu. Kufanya taa kwa mume pia ni ibada, lakini ibada hii wanawake wengi wanaikosa kwa sababu naamini ya kutokuwa na hofu na Allah mtukufu. Mcheni Allah mtukufu. Taa zenu kwa waume zenu ni moja katika ibada zilizokuwa muhimu kabisa.